Kwenye mbolea na kazi yenu hiyo, mnajua mimi nimesoma kutoka kwenu ni kupata mbolea sahihi, au sio jamani?
Yes.
Na bei iko chini yenu, iko kwenye sheria hapo, si ndio? Mnajua wenzetu walifanya Green Revolution, walichofanya walitoa ruzuku kwenye vitu kama mbolea na viuatilifu. Nadhani sisi wakati ule wa stakabali ilifanyika fanyika kidogo, corruption ikazidi. Corruption kabisa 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 ikaua ule utaratibu. Sasa sidhani kama mwaka huu tunaweza tukarudi huko kwenye subsidization mpaka kujua kwa nini tuliruhusu ufisadi mkubwa hivyo ambao umeondoa kabisa utaratibu ambao ulikuwa unatoa ruzuku kwa wakulima. Lakini kipindi ambacho hatuendi huko, bei ya mbolea, lazima mkakati wetu wa kuhakikisha upatikanaji wa mbolea unatusaidia kupata mbolea ambayo mkulima anaweza kuimudu kwa gharama ambayo mkulima anaweza kuimudu. Hilo la kwanza na kubwa zaidi. Na wale nilizungumza hata marejea, hata muangalie ni marejea. Hivi kuna mahali gani ambapo marejea yanaweza kutumika? Kama ni mbolea hapa mimi sijaona mahali wanasema it has to be chemical fertilizer. Sasa mbolea tu.
Ni mbolea.
Yote hayo muangalie, mshirikiane na TARI. Tuangalie kama kweli kuna mahali ambapo tunaweza tukatumia biological fertilizer ikafanya kazi, tushauri hivyo hivyo. Kama haina supply constraint. Ma chemical twende, lakini bei wakulima waweze kumudu. Nimeletea proposal ya bei elekezi kuongeza, siongezi. Sasa naomba mtafute namna tu. Ni headache yako profesa bwana. Wakati mimi mvi zinaongezeka kwa kushika wizara, mimi na wewe kwenye mbolea mvi ziongezeke. Na ngailo. Ngoilo. Bei elekezi hatuongezi. Sasa tafuteni namna. Ongeeni na supplier, fanyeni kila kitu ije kwa bei ile ile. Na kuanzia sasa tutafute namna ya kuhakikisha vile vile bei kwa kweli if anything inaenda chini. Na ndio mtu wa ushirika yuko hapo. Baadhi ya vyama vya ushirika vimetusaidia sana kwenye procurement. Kahama. Uongo kweli? Nilitaka uwepo hapo tusaidie kwenye procurement. Vyama vya ushirika. Nadhani KAKU inaitwa, si ndio? Kime supply kwa eneo lote la pamba. Ilikuwa ni viuatilifu tu au ni
Mahitaji yote ya pamba.
na kuweza kufanya kwa bei nzuri. Sasa sisemi lazima mtumie ushirika, lakini nataka wote, private sector ni key player to us. Sit down with them. Pana ongeza bei. Bei hii, bodi yangu, ndugu zangu, nisaidieni hilo. Bei elekezi haipandi, inabaki ile ile. Hasa mbolea ipatikane ya kutosha and timely. Mbolea ipatikane bila kuongeza bei elekezi na ipatikane timely. Ucheleweshaji hautusaidii. Nadhani naibu waziri aliongea na nyie.
Yeah.
Aliongea na nyie. Yale ndio maelekezo ya wizara. Tunafanya kazi kama timu. Kwa hiyo naombeni, uingizaji wa mbolea uache kuwa rejareja. Kama mtu anapewa kazi ya kuingiza alete bulk. Asto badala ya kuleta kidogo kidogo, kwanza overhead cost inakuwa kubwa. Pili, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunavyopima udongo na nyie msaidie na TARI na kila kitu, ili kutoa ushauri kila eneo mbolea gani inaweza kufanya kazi vizuri. Hiyo ni kazi yenu, si ndio? Sasa
Kwenye mbolea ni kazi yetu, lakini kwenye ile mambo ya soil ni watu wa TARI.
ni yetu. Ni ya kwetu.
TARI.
Lakini sasa tunapima, tutaonyesha huku tu, sijui mnaita pH.
Ya, tunashirikiana.
pH hapa iko hivi on average na nini. Alafu nyie mnajua mbolea hii, mmesikia kuna sehemu nyingine lazima uweke chokaa kwanza ndio uweke mbolea.
Yes.
Si ndio? Hayo tunahitaji tuyapate mapema na wakulima waambiwe. Sasa wasiwasi wangu ndio huo, kwa sababu kama mbolea ile ile mkulima ananunua, unaambiwa kwanza uweke chokaa, unajua maana yake ni kwamba gharama inakuwa kubwa. Ndio maana nasita sana kuongeza bei. Tumeni message kwa wote wanataka kuongeza. Kwa sababu kwanza it's very good business. Unapewa tenda kuleta hivi vitu ni good business. Uongo jamani? Sasa mnakaa chini na negotiate kwa hilo. Na negotiate, nchi inataka kwenda mbele. Tunataka kuleta mageuzi. Mbolea is at the heart of it na tunataka ije on time, ije bulk. Tusilete sana rejareja kwa bei ambayo inatakiwa. Na kwa kuwasaidia ile Tanzania Fertilizer Corporation. Sisi tuna shirika la umma la ajabu sana wizarani.
Kile kilikuwa ni kiwanda. Nani anakisimamia sasa hivi? Ni wewe. Wewe ni afisa utumishi, si ndio? Nashukuru umeweka pale, imetulia vizuri. Tutaleta mtu wa business pale. Tutaazima. Aje asaidie ku drive. What do we do? Kama ni kuanzisha kiwanda, nasikia walikuja Morocco wakati ule tulikuwa na biashara. Kuanzisha kiwanda wameondoka. Walikuwa wanataka kujenga kiwanda Kisarawe. What happened? Sio wewe, najua alikuwa yule alikuwepo wakati ule ambaye namfahamu naye alikumaliza mwaka mmoja mbele yetu. Ama tufute ile shirika ama role yake iwe clear. Hatuna sababu ya kuwa na Tanzania Fertilizer Corporation ambayo actually ilikuwa na kiwanda Tanga. Nadhani na Minjingu, si ndio? Ehe. Sielewi kwa nini, lakini sijui tulikuwa tuna export. Alafu sasa kiwanda hamna, imebaki kasha lile. Sasa ile kasha lazima lipate relevance. Tushapata mtu ambaye tutamwazima, hatumwajiri, tutamwazima kutoka taasisi nyingine ya serikali. Atakaa na nyinyi. Kwanza kabisa leo nilikuwa naongea na bodi ya taasisi yetu ambayo inashughulikia mambo ya mbolea. Cha kwanza nimewasisitizia umuhimu wa kuhakikisha kwamba bei ya mbolea haiongezeki. Kwa hiyo namna ya kuingiza mbolea nchini, ule utaratibu wa kuingiza mbolea nchini ufanywe kwa namna ambayo hatutaongeza bei ya mbolea. Kwa sababu bei ya pembejeo wakati mwingine inasababisha gharama ya uzalishaji inakuwa kubwa sana, alafu matokeo yake hatuwezi kuzalisha kadri tunavyoweza. Lakini kwa vyote vile nimewahimiza wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa karibu zaidi kama ambao wanafanya sasa hivi, lakini tuongeze juhudi pamoja na extension service, yani shughuli za ugani na kadhalika, kuhakikisha kwamba aina ya mbolea ambayo inahitajika katika eneo fulani inafahamika kwa wale maafisa kilimo, mabwana shamba, ili tutoe ushauri wa kutosha wa matumizi ya mbolea. Kuna sehemu nyingine watu wanatumia mbolea wanaona hazifanyi kazi, kumbe walihitaji tu wawe na chokaa kwanza na mbolea, alafu waweze kufanyia kazi. Kwa hilo tumelizungumza na watalifanyia kazi. Lakini la tatu na kubwa, sasa tukirudi kwanza kidogo kwenye bei ya mbolea, tuhakikishe kwamba tunatafuta namna nzuri ya kuagiza mbolea kutoka nje. Gharama inakuwa kubwa kwa sababu kila meli lazima ulipie. Ije mbolea kwa wingi, kwa mkupuo, ili tuanze kutoana. Na naibu waziri aliwapa maelekezo hayo jana vile vile. Na tutumie vyama vya ushirika vile ambavyo vina uwezo, bila kuwasahau sekta binafsi, kwa sababu nao tunawahitaji sana kwa ajili ya kuingiza mbolea. Kwa la mwisho ambalo nimewambia ni kuangalia sasa namna ya kuzalisha mbolea hapa nyumbani. Moja, kesho nitakuwa Minjingu, Arusha, kwenda kutembelea kile kiwanda. Tuangalie kwa nini matumizi ya mbolea Minjingu hayajaongezeka sana. Sisi tuna madini pale, tunaweza tukatengeneza mbolea. Ukitembea sehemu nyingine watu wanakuwa wana wasiwasi na ile mbolea. Kwa kesho nakwenda na wataalamu watafiti wote na mwenyekiti wa bodi wa taasisi yetu hii hapa, tukae pamoja tuambizane na wataalamu wetu wa taasisi ya kilimo, utafiti na kadhalika, lazima wawashauri wenye kiwanda cha Minjingu ni nini kinahitajika, kama kuna aina fulani ya blending inahitajika kufanyika, aina fulani ya mchanganyiko unatakiwa, ili mbolea ile iongeze matumizi na wananchi waiamini na waitumie kwa wingi zaidi. Lakini vile vile sambamba na hilo, zalisha mbolea nyingine hapa nchini. Kuna mbolea nyingine inatokana na gesi na petrochemicals. Sasa wafanye utafiti haraka, watuambie endapo unaleta malighafi na kuja kufanya blending hapa nchini, je, bei itakuwa sahihi? Kama itakuwa sahihi, labda tuende huko haraka tufanye swala hilo ili tuhakikishe kwamba bado tunazalisha mbolea nyingi zaidi hapa nchini. Tusitegemee sana mbolea kuagiza kutoka nje. Tutaendelea kuchukua mbolea kutoka nje, lakini pale ambapo tunaweza tukazalisha kwetu hapa nchini tuzalishe. Nadhani mbolea ina urea na kadhalika. Nimezungumza kitu kingine kidogo cha zaidi. Tuna kitu kinachoitwa Tanzania Fertilizer Corporation. Hiyo ni taasisi ambayo kwa kweli ilikuwa ni kiwanda cha mbolea Tanga. Sasa kile kiwanda kimekufa, limebaki jina Tanzania Fertilizer Corporation. Ilikuwa Wizara ya Viwanda, imeletwa Wizara ya Kilimo. Sasa tunaongea na wenzangu pale wizarani, tutachukua mtu mmoja mtaalamu wa mambo ya biashara kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nahitaji mtu mmoja ambaye ataimanage kwa miezi 6, ataazimwa kutoka taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alafu baada ya miezi 6 tutaamua cha kufanya. Kwa vyovyote vile, maendeleo ya kilimo yanahitaji sana matumizi ya mbolea bora. Kuna kingine nimewambia, kuna kitu kilikuwa kinaitwa marejea. Sisi wakati tunakuwa tukiwa wadogo tumesikia sana huko Peramiho huko, nadhani kanisa lilikuwa lina champion. Wanasema ni mbolea ya kibiolojia. Sasa siku hizi sisikii mtu akizungumza marejea tena. Ningependa wanipe taarifa, haya marejea tunaenda nayo vipi? Yalikuwa yanasaidia? Kama yalikuwa yanasaidia, mbona tumeyaacha? Kama hayasaidii tujue, au tunahitaji kufanya utafiti zaidi, kwa sababu dunia inavyokwenda kule, matumizi ya agrochemicals pamoja kwamba anaongeza uzalishaji, wakati mwingine ana madhara yake katika mazingira. Kama tunaweza tukatumia vitu kama marejea vile vile, inaweza kutusaidia kusonga mbele. Hayo ndio nilikuwa nazungumza leo.
Mheshimiwa, kuna sehemu
Of course, siku zote wote ambao tuna madaraka haya. Nimeamua, walileta mapendekezo ya kuongeza bei elekezi ya mbolea na wametoa sababu zao, lakini nimeamua kuchukua riski kwamba hatutaongeza, tufanye juu chini tuhakikishe kwamba bei inapatikana kwa maana hiyo. Ikileta mkanganyiko, lakini sio kwamba napenda ku resign, lakini kufanya maamuzi ambayo yanakuja na madhara, maamuzi ya kisera, wala sio maamuzi ya kijinai, ya kisera. Yakileta madhara, tuna wajibu wa kuondoka. Huyu waziri sio kiamba. Unajua kiamba? Unajua? Wewe unatoka Moshi. Kiamba ni yale mashamba ambayo tunarithi kwa baba zetu. Yale huwezi kuyaingilia, ni ya kwetu. Tunapambana nayo kufa na kupona. Lakini hizi nafasi nyingine ni dhamana tu tumepata, tunabidi kupigania kuzifanyia kazi vizuri. Tukifanya makosa makubwa ya kisera yakionekana leta madhara, unaachia ngazi. That's simple as that. Lakini that's not the big news. Kwa sababu naamini kwamba tutapambana, tutaweza kufanikiwa. Lakini kweli ukifika huko unaacha, unapisha mwingine, kwa sababu nchi hii ina watu wengi sana na wengi wana uwezo mkubwa tu. Sisi tumeonekana for whatever reasons, lakini wako watu wengine wanaweza. Ni mnataka hiyo ndio headline?